Mheshimiwa Maftaha, baadaye Mheshimiwa Hussein Amar ajiandae.
Shukuru Mwenyezi Mungu kunijalia afya njema niweze kuzungumza machache yanayohusu maji hasa katika jimbo langu la Mtwara mjini. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tanzania ni nchi ya tano kwa kuwa na maji mengi ardhini. Leo hii Mheshimiwa Mwenyekiti, ni jambo la ajabu sana, mpaka leo tunazungumza swala la maji, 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 maji Tanzania, kwamba hatuna maji, wakati ukichimba hata hapa chini ya bunge ndani yake huko kuna maji mengi kabisa, maji baridi kabisa. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa miaka mitatu hivi sasa kuna miradi mingi tumekuwa tunaizungumza, miradi ya maji ya maji ya maji. Kwa mfano mradi wa kwanza ambao ni mradi mkubwa sana, tulielezwa ndani ya bunge hili mwaka 2016 kwamba serikali inataka kujenga mradi mkubwa wa maji ambao utatatua kero ya maji katika majimbo ya Mtwara mjini, jimbo la Mtwara vijijini na jimbo la Nanyamba. Na huu mradi ni mradi wa kutoa maji mto Ruvuma kule Kitaya wenye gharama ya shilingi milioni 200. Mpaka leo Mheshimiwa Mwenyekiti, bilioni 200. Mpaka leo Mheshimiwa Mwenyekiti, huu mradi haujaanza, na tulielezwa wakati ule kwamba huu mradi ni fedha za kutoka benki ya watu wa India, Exim Bank, ni mkopo, lakini mpaka leo hatuelewi kwamba huu mradi umefikia wapi, kwa sababu kila mwaka, kila mwaka unawekwa kwenye bajeti, kila mwaka inaelezwa kwenye vitabu vya bajeti kwamba kuna mradi mkubwa wa kuboresha majiji ikiwemo mji wa Mtwara, Mtwara mjini, lakini pia wilaya zile zingine ambazo nimeweza kuzitaja. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa tunaomba sana kwamba wakati huu, mwaka huu ni mwaka wa 4 hivi sasa tunaenda, tunahitaji miradi hii mikubwa iweze kutekelezwa, fedha zake ziweze kuletwa kwa ajili ya kuweza wananchi wetu kuondokana na tatizo la maji. Lakini jambo lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, pale tulikuwa na mradi wa maji pale Mtwara mwaka jana zilipelekwa bilioni 4 na kitu hivi, bilioni 5 kasoro hivi. Huu mradi ni mradi wa kutoa maji kutoka kule kata ya Jangwani eneo la Lwelu, na lengo lake ni kusambaza maji maeneo yale ambapo mtandao wa bomba haujafika. Sasa katika huu mradi Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kumweleza Mheshimiwa Waziri hapa, kwa sababu waziri hakuwepo wakati huu mradi tunaanza, lakini naibu waziri alikuwepo, kwamba huu mradi wale wahusika wa maeneo yale ambapo visima vimechimbwa, na tunashukuru kwamba tulifanya pump test maeneo yale, maji yakapatikana mengi sana pale Lwelu, lakini kuna maeneo ambapo lile bomba limeweza kupitishwa, lile bomba limepita mle, wale wananchi wa maeneo yale, mashamba yale hawajapewa hata senti 5. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimepigiwa simu sana, wananchi wa maeneo yale wamenijia nyumbani zaidi ya mara 10 mara ngapi, wakakaa wananiambia kwamba Mheshimiwa Mbunge, tunataka utufikishie kilio chetu kwamba tunahitaji maji kweli wananchi wa jimbo la Mtwara mjini, lakini huu mradi wa bilioni 5 inakuwaje kwamba serikali imeleta huu mradi, wamechukua mashamba ya watu, wamechimba visima, wamepitisha bomba, lakini hawajapewa hata senti 5 wananchi. Wakaniambia Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba utufikishie, Mheshimiwa Mbunge utufikishie kwa Mheshimiwa Waziri. Na nikaongea na Mheshimiwa Mbarawa nikamweleza, Mheshimiwa Waziri, tunakufahamu kwa utendaji wako mzuri ukiwa kwenye wizara ile ya mawasiliano ile, ulikuwa unafanya kazi mzuri sana. Nilikueleza swala hili kwamba wananchi wa jimbo la Mtwara mjini ambapo huu mradi umepita hawajapewa hata senti 5. Sasa naomba kujua, naomba kuuliza, hivyo ni kweli kwamba wananchi wakipelekewa mradi eti kwa sababu wana shida ya maji basi hawa watu hawapewi fidia japo mashamba yao yamechukuliwa, maeneo yale yamechukuliwa? Sio kweli Mheshimiwa Waziri. Tunaomba Mheshimiwa Waziri, ule mradi wa Lwelu ambapo unaenda kupeleka maji kwenye maeneo ya Kiolo, Mbawala chini kule, Magomeni, Chipuputa, Mitengo na maeneo mengine yote ya jimbo la Mtwara mjini, hawa wananchi lile bomba limopita walipwe fidia yao kwa sababu ni haki kulipwa fidia. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ambalo nilikuwa naomba kuzungumza, siku nyingi tunapitia taarifa kwamba serikali imedhamiria kuondoa tatizo la maji katika jiji la Dar es Salaam. Na nizungumze tu kwamba sisi wabunge wote ni wadau wa mji wa Dar es Salaam, na sisi wabunge wa kusini hasa hasa ni wadau wa maeneo yale ya Mbagala, maeneo yale ya Chamazi kule ndiko tunakoishi kule tukifika Dar es Salaam. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, haya maeneo yana tatizo la maji sana, na kila mwaka inawekwa kwenye mpango kwamba tuna visima vya boreholes ambavyo vinachimbwa kule Kimbiji na maeneo mengine, lakini inazungumzwa tu kila mwaka kuna visima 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 visima, lakini mtandao wa maji haujengwi kupeleka Maeneo ya Rangi Tatu, kupeleka maeneo ya Chamazi, kupeleka maeneo ya Mbagala kiujumla wake. Tunahitaji watu wale wa Dar es Salaam wapate kweli maji, kwa sababu pale Kimbiji kuna maji mengi sana sana sana. Huu ni mwaka wa tatu tunapitia taarifa kwamba visima vimeandaliwa, visima vitapelekwa maji, lakini utekelezaji haupo. Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Waziri, tunaomba kwamba maeneo haya yapelekewe maji safari hii. Hii miradi isiwe ni kizungumkuti kwamba inazungumzwa, inatajwa kila mwaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine nilikuwa naomba kuzungumza hapa ni mradi wa Makonde. Mheshimiwa Mwenyekiti, huu mradi ulijengwa na wakoloni mwaka 1953 na wananchi wa wilaya ya Tandahimba, wilaya jimbo la Nanyamba, Newala kiujumla wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, wana shida ya maji sana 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 pale Mtwara, na huu mradi ndio suluhisho, lakini kila mwaka inazungumzwa, fedha zinazopelekwa ni fedha chache. Kila mwaka inaelezwa hapo kwamba tumetenga fedha kwa ajili ya kurekebisha mtandao. Maji yapo pale Makonde, yako mengi sana, lakini tatizo ni serikali kupeleka fedha ili yale mabomba yaweze kurekebishwa na mashine iweze kufanya kazi. Na tunaambiwa Mheshimiwa Mwenyekiti, mashine ilihamishwa kwenye mradi huu miaka hiyo ya nyuma, ilihamishwa mashine na kupeleka maeneo mengine. Sasa naomba kujua, sijui sisi wananchi wa kule, wananchi wa Mtwara hatupaswi kutumia mashine ili tuweze kupata maji. Kwa hiyo tunaomba serikali, kwa sababu serikali ndiyo yenyewe ilifanya blanda ya kuondoa mashine ya mradi wa Makonde, watenge fedha za kutosha ili wananchi wa Tandahimba, wa Newala, wa Nanyamba na Mtwara vijijini wapate maji safi na salama. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ni mfumo wa maji taka. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba kumekuwa na baadhi tu ya miji hapa Tanzania ndipo huu mfumo umeweza kurekebishwa au umeweza kutengenezwa, lakini maeneo mengi ya mijini Tanzania huu mfumo wa maji taka ni mfumo muhimu sana, kwa sababu mfumo wenyewe wa watu wanavyoenda kuchimba vyoo vyao vile, alafu hali inakuwa ni mbaya, vikijaa inakuwa hali mbaya sana, lakini wananchi pia hawana fedha ya kukodi maboza kila siku kwenda kuondoa maji taka. Tunaomba sasa serikali kuanzia mji wa Mtwara mjini, hakuna kabisa huo mkakati, yani serikali haituelezi. Nimekuwa nauliza kila mwaka hapa kwamba kwa nini serikali haiweki mfumo wa maji taka katika mji wa Mtwara, lakini sisi pale Mtwara mjini tuko karibu na bahari sana, yani gharama yake inakuwa ni ndogo, na tunavyojua kwamba mfumo wa maji taka kwenye maeneo yenye vyanzo vya maji vikubwa kama bahari ya Hindi, mifumo inaelekea huko baharini. Kwa hiyo tunaomba serikali safari hii itenge kiasi cha fedha. Mheshimiwa Waziri unanisikia, Mheshimiwa Naibu Waziri unapiga kazi sana, tunakusikia. Tunaomba mfumo wa maji taka jimbo la Mtwara mjini, kwa sababu sisi tumekuwa tukipata shida sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ambalo nilikuwa naomba kuzungumza Mheshimiwa Mwenyekiti ni hili swala la wakala wa wachimbaji wa visima na ujenzi wa mabwawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri kazungumza vizuri sana hapa kwamba kuna huyu wakala, lakini jambo la ajabu, huyu wakala ukitaka kuchimba kisima chochote kile, hata ukiwa wewe ni mbunge ukaenda ukawaeleza kwamba tunahitaji kuchimba kisima, gharama wanazokupa ni kubwa sana, na wananchi wa kawaida wanakuwa hawawezi kuafford, Mheshimiwa Mwenyekiti, kukodi kuchukua hizi gari ambazo ni wakala wa serikali. Yaani gharama zake zimekuwa ni kubwa. Kuna wakati fulani nilikuwa natafuta maji pale Mtwara mjini, nikaenda kueleza hawa mawakala, lakini gharama walizonipa zilikuwa ni kubwa sana. Hata kama mimi ni mbunge niliweza, yani sikuweza kuafford zile gharama. Kwa hiyo watu wa kawaida, Mheshimiwa Mwenyekiti, inakuwa ni hatari zaidi. Kwa hiyo mimi naomba, kwa sababu lengo la serikali ni kuwasaidia wananchi wa Tanzania, wananchi wa vijijini waweze kupata maji maeneo ambapo hakuna vyanzo vya maji, lakini hizi gari za wakala hizi zinaweza zikachimba visima virefu na visima vifupi, gharama ziwe nafuu ili wananchi waweze kuafford. Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Maftaha.